Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Tume ya Umoja wa Ulaya siku ya Jumatatu ilisema hakuna ushahidi kwamba Hamas inaiba misaada ya kibinadamu huko Gaza, na ikielezea hali ya kibinadamu katika eneo hilo kama janga. Akizungumza katika mkutano wa adhuhuri, msemaji wa tume Eva Hricova alikuwa anajibu swali kuhusu madai kwamba kundi la Wapalestina linaiba misaada inayokusudiwa kupelekwa kwa raia. Anasema ni wazi, hatufichi kuwa hali ya Gaza ni ngumu na ni janga kubwa sana, alisema Eva. Hata hivyo, tuna mfumo ambao upo, tuna miundombinu jinsi ya kufikisha misaada huko Gaza, na huu ni mfumo ambao unapaswa kutumika mara moja kusaidia watu wa Gaza ambao wana njaa. Eva alisisitiza kuwa EU inaendelea kutegemea mashirika ya kimataifa ya kibinadamu yaliyoanzishwa kutoa misaada. Hatushirikiani na wakfu ya Global Humanitarian Foundation au GHF kwa sababu tunadhani kuwa misaada ya kibinadamu haiwezi kubinafsishwa au kuingiziwa siasa au kuwa chombo cha migogoro, alikuwa anasema. Tume inaendelea kutoa wito kwa mamlaka ya Israeli kuacha na kutoa ufikiaji kwa washirika wake wa misaada huko Gaza. Wakfu wa misaada ya kibinadamu huko Gaza ni mfumo wenye utata unaoungwa mkono na Marekani pamoja na Israeli unaofanya kazi katika ukanda wa Gaza tangu Mei 27, ambapo mamia wa Palestina wanaotafuta misaada wameuawa au karibu maeneo yao kusambaza misaada na jeshi la Israel katika muda wa miezi miwili kulingana na maafisa wa Umoja wa Mataifa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA na zaidi ya mashirika 170 yasiyo ya kiserikali ikiwa pamoja na Oxfam, Amnesty International, Madaktari Wasio na Mipaka na Save the Children walitia saini taarifa ya pamoja inayotaka kukomeshwa kwa mpango mbaya wa usambazaji wa Israeli ikiwa pamoja na kile kinachojulikana kama wakfu wa kibinadamu wa Gaza na kurejea kwenye mifumo ya uratibu inayoongozwa na Umoja wa Mataifa. Tujadili kidogo hapa. Hii ni taarifa imeyotolewa na EU, Umoja wa Ulaya. Ndani ya Umoja wa Ulaya, Umoja wa Ulaya ndio wafadhili pia wa pili wa hiki kinaitwa genocide in Gaza. Hawa Umoja wa Ulaya wao ndio wafadhili namba 2 wa mauaji yote yanayotokea Gaza. Hapa wanalalamikia utaratibu wa ugawaji wa misaada wa wakfu ile ya GHF inavyogawa. Tunazungumza ni miezi miwili tangu hawa wamepewa jukumu la kugawa hiyo misaada. Wapalestina wamelalamika kuwa wanauawa. Ushahidi wa kila kitu umeonyesha vifo vyao, kila kitu kimeonekana. Lakini waliopaswa kuchukua hatua hawakupaswa kuchukua, ila wao wameendelea kutoa usaidizi wa kila kitu kiendelee kwa Israeli. Mimi huwezi ukaniambia EU wanalalamikia eti Israeli anachokifanya halafu niweze kuwaamini kuwa, kwa sababu wao wako nyuma ya kila kitu. Kama wangekuwa hawataki au hawavutiwi na kile Israeli anakifanya, walipaswa kuchukua hatua. Lakini kwa nini hawajachukua hatua huku wakilalamikia matokeo, matokeo ambayo kuwa wao ni sehemu ya matokeo? Yani kila kinachofanywa na Israel kina baraka zao kwa sababu kuna misaada yao. Leo hii EU, mara ngapi nimezungumza hapa, wanapiga vikwazo Urusi kila siku, lakini hawa EU hawajawahi kupeleka kikwazo hata kimoja kwa Israeli, na wao wameingia kwenye midundo ya nchi zingine ambazo hazina meno, hazina makucha, zinazolalamika, na wao wameingia umo kwenye mkumbo kuwa tuendelee kulalamika wote. Nani anatakiwa achukue hatua? Sawa, nyinyi mnaotakiwa kupaswa kuchukua hatua, mlitakiwa mchukue hatua. EU ni wafadhili wa genocide inaendelea Gaza.
Kwa sababu EU wanatoa usaidizi wa kila hali kwa Israeli kuweza kutimiza malengo yao. Sasa EU kujifanya eti wanakerwa na tabia ya Israeli hivi sasa ni kama wanatuigizia tu. Yaani wanachokerwa ni kipi hali ya kuwa wao ni wafadhili? Maanake kuwa wao wangekuwa wanakerwa kweli kweli kwa yale maneno wanaoyazungumza, basi ilikuwa inatakiwa wachukue hatua. Hatua ni zipi? Hatua ni za kuminya kwa Israel. Kama EU wangeamua kuweka vikwazo kwa Israel, Israel angebadili mwelekeo. Lakini umeona vile imevyokuwa. EU wako tayari kutokwa na povu la aina yoyote ikiwa yoyote atawakosoa Israeli. Juzi tumeona baada ya yule mwimbaji wa Uingereza, na nimemwona juzi alikuwa amepanda tena kule Ireland, nadhani alipanda na Spain kwenye jukwaa, akawa akizungumza vile vile kifo kifo kwa IDF, IDF. Amerudia kusema vile vile, nadhani amekaza vile vile. Angalia lawama zinazotolewa na nchi kuhusu kauli zinazotolewa, lakini angalia vitendo vinavyochukuliwa na hizo nchi kuhusu vitendo vinavyofanywa na Israeli. Yani angalia wanavyozungumza, yani wanavyokaripia kauli zinazotolewa na Bob Vylan. Halafu nenda kaangalie maneno wanayoyazungumza kwa kile Israeli anakifanya. Kile anachokifanya Israeli hakuna maneno, ila kauli zinazotishia Israeli zinakosolewa duniani kote. Lakini tunapozungumza wa Palestina 100, 120 within 24 hours, hawa hawazungumzi lolote. Kwa hiyo ndani ya hawa kuna uongo mkubwa ambao unaendelea, uongo mkubwa kabisa ambao wanataka kutuaminisha kuwa wao ni watu wa haki, hali ya kuwa hakuna kitu kinaitwa haki kupitia wao. Huo ni uongo kabisa. Sasa wakati wa hii taarifa ya EU kuzungumza kuhusu GHF, niliona German says UN should be main coordinator of Gaza aid. Wale wale Ujerumani inasema Umoja wa Mataifa wanapaswa kuwa ndio main coordinator, yani kuwa wasimamizi wakuu wa usambazaji wa misaada kule Gaza. Sasa Ujerumani ambaye ndio nchi ya pili nyuma ya Marekani kwa ufadhili wa kila kitu kinachotokea Gaza, inatufundisha eti kuwa Umoja wa Mataifa unapaswa sasa kusimamia kila usambazaji unaotokea kule Gaza. Kila usambazaji unaotokea kule Gaza. Ilikuwa kunapaswa tuwaambie vile. Kwenye hili kuna uongo na unafiki mkubwa ambao unafanywa na nchi za Ulaya, au unasema ulimwengu wa Magharibi. Unafanya unafiki ambao uko wazi kabisa, huu ni unafiki, sio kuwa kweli wanaoyazungumza eti wanayakusudia. Rudini nyuma kidogo, wakati Marekani wakati wa Biden, mnakumbuka mzingiro, kulikuwa kuna kuzuia chakula, kimezuiliwa kweli kweli, alafu watu wakawa na njaa. Mnakumbuka wakati Marekani anajenga kile kipai chake, kile kivuko alikijenga kwa dola milioni 320, mnakikumbuka eh? Mnakumbuka yale maigizo yaliyotokea? Kwa sababu tunapozungumza kuhusu starvation, njaa, unapozungumza kuhusu njaa, njaa sio kitu ambacho unaweza ukajadiliana, yani ukasema kuwa fulani anaweza akasubiri wakati fulani tutalishughulikia hili swala. Kwa hiyo unaweza kusema kuwa tunahitaji vyakula baada ya wiki mbili vyakula vianze kuingia. I say, hivyo unaijua njaa? Hapo wewe ukipigwa na njaa nini kinakujia? Ni kuwa watu wangapi wamekufa kwa njaa? Sasa leo hii unaona trap ni moja, kuwa baki nyumbani ufe, toka njoo kuchukua msaada ufe. Kwa sababu ukija kwenye misaada ni GHF ambako kuwa risasi zinafyatuliwa, utakufa. Ukibaki nyumbani utakufa pia kwa njaa. Sasa unafanya nini? Mwisho utasema labda leo sio zamu yangu nitoke, ndio utapoenda kuuawa, kwa sababu utapigwa risasi hadharani. Ukisema wacha nibaki nyumbani, pia utakufa na njaa. Lakini Ujerumani anasema kuwa UN ndio anapaswa asambaze misaada. Nafasi yake ipi, kwa hatua ipi ambayo amechukua kujaribu kukomesha tu hata hiki kinachotokea? Yani kutuonyesha kuwa yeye havutiwi na hiki, wakati yeye yuko nyuma ya kila kitu kile kinachotokea, yani katika kila uhalifu. Kwa sababu tunapozungumza kuwa UN iendelee kugawa AIDS yenyewe kule Gaza, kwa nini tunagawa misaada? Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawapo makwao, watu wameshambuliwa, watu wana njaa, kila kitu kimezuiliwa. Wanashambuliwa na nani? Kwa kutumia nini? Na nani anayesababisha? Umeona?
Ukirudi hapo ndio utamkuta sasa Ujerumani, maanake nyuma ya Marekani asilimia 60 na kitu, Ujerumani anatajwa yuko juu ya asilimia 20 na kitu. Kwa hiyo katika usaidizi mkubwa kabisa Ujerumani anaotoa kwa Israeli ni kile kinachoendelea.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.